Wae ndiye kuna watu wanapanga jinsi wanaweza wakakumaliza na jinsi wanaweza wakakunyamazisha. Paulo amerie kwenda bekedala niokumoni Paulo, watu hawataki kula wala kunywa. Kama ni watoto wakukatae, kama ni mme akukatae, kama ni bwana akukatae, kama ni wifi akukatae. Weko vandu lusemenywa wala lusemesha na wamepatana kwa sababu unasema ukweli.
Choka. Mwambie Bwana, hata kama umechoka, kuna nafasi ya kuendelea mbele. Yakobo mahali alipokuwa amelala, Biblia inasema kumbe alikuwa amelala katika mlango wa Mungu. Lete hayo maono kwa imani kwamba umesimama katika mlango wa Mungu. Lete maono hayo kwa imani kwamba uko katika mlango wa Mungu. Mahali Yakobo alikuwako, kuna malaika walikuwa wanatembea kushuka na kupanda. Aliona ngazi, ngazi imewachiliwa kwa ajili yako, malaika wanashuka na kupanda. Hata kama umechoka, kuna malaika wanakutumikia, wanakutia nguvu. Oh my Father, my Father, kuna watu wamechoka, wamefika mwisho, hawaoni mbele wala hawaoni nyuma. Wacha ikafike siku yao Bwana, kama Yakobo kwamba amelala katika mlango wa Mungu. Tumesimama katika mlango wa Mungu, malaika wanashuka na kupanda kwa ajili ya maisha ya watu wako Bwana. Tembea kwa ile nyumba ya yule mama aliyesema amefika mwisho, Bwana ukamnene sasa. Nena na watu wako mchana wa leo, kwa sababu umeshuka tayari. Raida Riminia Pinmenda Bania Maika Palmenda Binita Palbonda Raminia Palvel Pola Viventa Binta Riminika Sanraba Lamina Pinia Jandere Ramenia Glaida Binita Maika. Maombi yako kwa siku nyingi yamefungwa. Rana vile Danieli aliomba kwa miaka mingi, Reminia akaomba siku nyingi, Binita majibu yakawa yameshikwa. Raida Rana Diminia Liver overlay Dibinta, kama mbingu imefunguliwa, malaika wanapanda na kushuka. Orita Raida Riminia Onta Raida Binta Minia, wakuu wa anga wote, Raida Binita, waliokuwa wanafunga maombi yako, waganga wote na wachawi wote, Rai Antaminia, moto unashuka. Rai Minita, moto wa radi, raka kaka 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 palamaka rama intanelama. My Father, wacha Baba ikuwe ni siku yangu. Rima kimili babonia malfolta rabinia, maadui wote rak antarima sirikai liva wote mantabinia chini ya miguu yangu. Raba baba molifel. Baba, ninakuheshimu. Balfol Fifel, omba kwa ajili ya watoto. Pintifel overclay Pilifal, Mungu akaweze kushuka kwa watoto wako, aweze kushuka kwa kizazi chako.
Waweze kuwa ni watu wa kumwogopa Mungu. Palvel overload, Pinia Fabonika, Sandra Velova Glenta Raminia, Jedoro Basaya, Palmic over Glenda Raminia, Pin Vendo Rama, Palo Papo, Palm over Glenda Binia. Nasema omba kwa ajili ya watoto wako, ikiwezekana omba kwa wataje kila mtoto jina lake. Riminia palo valo reminder bini tamaika sarivenda rababa pelo valo nentaminia. Bwana kaweze kuandika katika kitabu cha familia yako. Pelo valo nentaminia. Unaombea watoto na pengine majina yao haiko katika kizazi chako. Right and Tabita Bell Poni valo Traminia. Waandike katika kitabu cha familia yako. Ramasaya, Rabinia, Pinia, Baltoriminia, Alpha, Alpha, Pink Ontarimini. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Nakuinua Bwana kwa sababu ya ibada hii. Asante kwa sababu wewe ni Mungu usiobadilika. Asante kwa ajili ya watu wako. Asante kwa ajili ya familia zilizowasilishwa mahali hapa, kwamba Baba utatenda mambo makubwa katika maisha yao, katika area zao. Mungu utashuka na kuonekana. Maadui wote Baba wataona Mungu kwa ajili ya utukufu wako. Asante, asante Mungu wetu, tunakushukuru na tunakubariki. Na mtu aseme amen.
Ametuumba katika Kristo na akatuumbia matendo mema twenende nayo, na matendo haya yaliumbwa na Mungu kutoka awali kuumbwa kwa dunia. Hivyo sisi ni watu wa agano la Mungu. Kutembea katika agano la Mungu, basi tunaweza kuishi maisha ya kupendeza. Hivyo taona ya kwamba basi tukiwa katika maagano mengine ambayo si ya Mungu, basi tutakuwa katika masumbufu. Ni kama mtu anaweka mguu mmoja kwa jambuli au kwa Nisani na mguu mmoja kwa bodaboda, ati unaenda Mwatate, hufiki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuingie katika agano la Mungu, na agano la Mungu hatuwezi kuingia hivi hivi. Ukisoma Mwanzo mlango wa 17 mstari wa kwanza, Mungu akamwambia Ibrahimu, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Mstari wa pili, Mungu anasema basi na mimi nitafanya agano na wewe, nitakuzidisha kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Hivyo twahitajika kutembea katika ukamilifu katika neno la Mungu ili tuweze kuingia katika agano la Mungu, na tunapoingia katika agano la Mungu, basi Mungu atatubariki, atabariki watoto wetu, atabariki nyumba zetu, atabariki maisha yetu, atabariki hata kazi tunazozifanya kwa mikono yetu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Mungu atafanya miujiza mingi sana. Haleluya. Wakati Yesu alipokuwa anatembea yeye mwenyewe, kila mahali Yesu alikuwa anafuatwa na watu. Hata usikusile tayari vakusa vyale wabekona kabona vya mara angashani kuenda vikiri. Ni kama kwa mfano ukikuja pale juu Iganje kuna njia ya kukata hapo. Sasa wanaangalia pale amefika pale Iganje vya mara vya wamanya kutwa ndio enda kai. Sasa kitu cha muhimu ni wewe utafute neno la Mungu. Watu wengi saa hii wanateseka kwa sababu hawataki neno la Mungu. Na kulingana na madhabahu yale huwa tunafundisha hapa, angalia wale watu waliokataa Mungu. Weko wanu viende kwa milungu, lakini anakuambia ni Mungu. Ni Mungu. Na ansa yake tunapofundisha kwamba kuna madhara katika miungu, watu hawawezi kukuamini. Wanaona ai tamangane chini kwa mariba. Nenda kwa mtu mwingine akaniambia tumishi kwanza kumkidogo na shida, haina shida. Hapo kumkidogo kuna shida. Mwayo kaba budadu.
Bwana sasa. Unajua mimi wanakutanaga na mambo hai tumishi humu kito mwabe ukaba udadu. Na uwo kumanya uwo mundu kwata dabe ukaba udadu yenyewe imemuaffect ni manso ama hapana? Ni mani mani, wacha tumuite mani mani ama tunamhitaji. Yeye hana watoto, hata mkwake hazai, lakini mfuko kusetale ndertalika. Unanipata? Uzihesabu ndertalwa. Hata yani kama ni asubuhi zimetoka zinaenda hosa inya rabia buya. Na wakati zinarudi saa 4 ndio aje akamue, na asubuhi hakukamua, alikamua ng'ombe peke yake, mbuzi ndio akawacha. Na nakwambia mwabe kaba mangabu. Lakini huyu mtu alipoishi na hizo vitu, hiyo miungu iko na madhara yake. Hata kuona bantu okachi ichenji wazia kukinywa, nasema ati ni ya bango yako unaita ile si stroke.
Stroke.
Mahali popote ile manga iko inafanyaga mtu stroke. Hata juzi nilikuwa nazungumza, unaona wale watu wanaendaga kazi ya kugosia na wazia kupindika, basi ni ile ile. Hii huduma ya madhabahu nimefanya utafiti mwingi sana, na hata unakutaka katika hatutajaki mambo mengi agangu bwana kwase bwana kwase, na wako pande ile wako na connection na ile miungu, maana ile miungu inazungumzaga. Sio kama unanipata? Unajua watu wengi bado watu hawajafundishwa neno la Mungu wakajua ile miungu huwa inazungumza. Unaona kama watu wanataka kwa waganga, hawa watu wako na serikali, hawawezi kusema. Mganga hata wale watu wanafugaga nyoka, wacha niwagusie kidogo muweze kuelewa. Waona hapa nifuga choka, si ati ataenda kwa mganga apewe nyoka akuje naye na kikapu ama na gunia. Ha? Anaenda kwa mganga, anaenda na wakunde baadaye nekunda mbenge, wakunde mbenge efane baadaye. Hai nekunda mbenge tachoka sio etisha atisha. Hai ni sawa sawa. Yule mganga atakupatia vijiti. Kama ni vijiti 5 ama vijiti 7. Alafu atakwambia ukifika nyumbani mahali utaingilia shimba na ulete kuku weke pale nini damu kuserike nyingi tone tu, alafu kubeseri, na atakudanganya. Baada ya siku 3 utasikia kama ni kuku ikipiga kelele pale kwa hiyo gate, ama mtu mwenyewe. Nasikira kau haivye kunywa maji. Sasa si ataenda kuangalia, unafikiri ni maji? Yeye hataki maji, anataka damu. Na wale kwa sababu ni wajanja, Bwana asifiwe sana. Wale ni watu wajanja.
Wajanja.
Atapeleka mbuzi, atachinja haraka na weke damu na wanda chimba ishimo. Maana anaambiwa hiyo haikuliwagi, inazikwako. Kaenda mara kavuya bendi bada bwana hai. Mburi hapo yafa bwana hata una hebu madima putana nyabye irika. Sindi ibore madima gana. Ni maga. Na sasa kishaweka hivyo kila wakati wenda choroni choka heri. Heungia kino nyirumu choka heri. Wenda mbuvenye ulimabu choka heri. Wenda hao choka heri. Sasa ile ambayo ni kubwa ita rada chamba kanyumba hii. Sasa ile ambayo itakuja iingie kwa nyumba na igomee kwa nyumba, basi hiyo ndio itakuwa ikilishwa chakula. Sasa na uoka ikaniseni maza ino no bandu no monupokea kusha mkindo mba wa bishop omonu kaka useko bishop ndudi maushe vindu maana no monu onja kwaza nanipata. Sasa ndio kitu unaona saa hii kanisa liko na problem kubwa sana. Na ndiposa watu hata kama wanaomba wanafunga. Juzi tulikuwa hapa na mafundisho. Mimi nikawaambia kama maombi tunaomba siku 40. Hata ndadada ndanya kana beke malaika boru watapaka bantu bone beke malaika. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, wacheni kufanya sarakasi. Tutafute msingi wa kanisa la Mungu male Yesu aliwacha. Tutafute beacon ya manabii na mitume mali Yesu aliwachia kanisa.
Kanisa.
Maanake watu sahii hawataki injili, watu wanataka sarakasi. Pokea, pokea, umerogwa. Pokea, pokea, umerogwa, umerogwa. Sasa hata kama nitakupokeza nguvu ya Mungu na hujajua siri ya kuepukana na hawa watu. Nimekufundisha mambo ya mchawi. Oko mwana wa msali. Kwenda kabana na babayo na kwa mwana wa msali. Sasa mpaka udisconnectiwe na hawa watu ndio unaweza ukasimama na ukapiga vita. Bwana asifiwe sana. Mimi wanaeleza watu waweze kuelewa. Mimi hii huduma nimepitia mambo mazito sana. Sana. Na hata nikieleza wahubiri wenzangu wanasema, ndugu, hata kama kusekebora. Wakati mambo yalipozidi kabisa, hao watu bani wanga mtesi. Nikiwa Malaba walitumana radi. Lukuva pana kitu cha rais. Na hapa wakiwa nyumbani hapo akasema chingonge dameta kumiru. Mungu amesumbua sana. Na baada ya siku chache Mungu akaniambia nenda ukajidhihirishe kama Elijah. Nokumuni. Na huko mama ndo achangishwa pesa kweli, aponyeshwa mnada kweli. Paka mkomu na mbanga shangazi lakini mlamu. Hey! Mlami yachinalilie nanuka kapusha niki acha mnafu. Kakabishwa mnada nkafunya 50. Na huko kumanya firimbia kabwa mumanye mrede mchango amana kifua chakula. Bwana siwe sana. Na ndiposa mimi nawasihi hawa wataita wangu. Kabona msekunde kufuma kwa milungu. Msekebe sera nabii ungire cha mtajiri. Bwana siwe sana. Msebesire nabii ungi. Mtakuwa kama Waisraeli walitumiwa Elijah, wakatumiwa nani, wakatumiwa nani, wakatumiwa Yeremia, wakamjua na wakabaki na shida zao. Hivi saa hii watu, kwanza watu, dadi watu walikuwa wanajaga hapo. Lakini haja yao ni kumanya vele nikalombelo aha ukushamanga wa mzeduku bado kureda mariba. Sio kama nanielewa? Wanafikiri wakiwa maana wamezoea, unaona zile maombi za nyumbani. Mimi wanaambia zile ni fake. Risha roho ndai roho rabeke ritemi. Rabangwa
Mungu alitenda.
Mungu aritemi mka milungu ya baka. Na ndiposa unakuta watu wengi wameenda wakaombewa maombi ya pale kwa hiyo Mungu baada kumbwa roho ya usherati. Na kama ni mwanamume anaenda kuacha bibi. Na kama ni mwanamke anawacha bwana. Iro roho hilo. Wabangwa rabangwa. Maana headquarter yao ni Babeli, ambapo ni waganga na wachawi na makahaba, headquarter yao. Sasa wale watu unasikia wanaombea kwa manyumba. Mimi wa siku moja nilikuwa nauliza, kwa Kulombewa. Mtu amemaliza pale miaka 5 6. Na uwo kiti chenchi cha kala atakakikangie hiyo nyumba ndiye kuchimanya ncha green amachedeka cha blue. Nanpa. Na kumanya mwindi wa chiki. Chefungwa na mbao sina na mizaza kamisi. Marembo kamisi mana kakuri. Myo. Na Mungu kwenda kuone ngera dada waketishwa. Hey. Dada navyoona kwa vyanga nyota yako ni kubwa. Wewe ni mhuduma. Ukiombewa pale ile huduma ime
Imeenda.
kwa si wadudu. Ai dada navyoona. Ai bila babo mbose kumbonya bada. Takwa sagwa na byabona mwabya na miwani. Hey, na mwabya wala moyo achana igari. Isimamishwa igari. Haya basi pokea. Utashangaa kwa dabona ndoa kwa kioo kulodeshwa haputu. Kama dada mwingine mimi nilikuwa namuuliza, udada huu mabono geko ai pakovo dede na lugha. Asante. Nabonyero mpaka nikikangira Petro nimwambia hakuna kitu. Ndoa yaende kala. Harusi ilienda zamani haiko. Haina shina tabiri lobel. Hata mwanabo nabo tu nikifunga harusi. Namuuliza uko na miaka ngapi? Lakini alivyosema bwana. Wewe amini kitu ilienda, hakuna. Harusi ilienda zamani. Kwa ile ngiri la pete lakini shachia. Huwezi jua. Bwana siwe sana. Ndio unaona mimi wanazungumza watu na watu waelewe. Ukienda ukiombewa maombi ya uongo, wanakuweka kwa kompyuta zako. Watakunyang'anya bwana na watakunyang'anya hata watoto. Bahati ukose kurudi kwao, upate nafasi pengine ukuja kama hapa, alafu funguliwe kama ni kuolewa, kama ni msichana alikuwa bado hajaolewa na aolewe. Na kama siku ile atazaa azae. Ili nji tukupatwa mwana tu vap, simu inalia. Sa kacha hii namba haiko kwa simu yangu. Vile wada simu, hai hata kadu kwa. Ah, wada simu. Paka ka. Halo. Kwa hiyo kwa lima nani mwenzangu? Ai nini moni? Velo okwa chelo wala. Unasikia? Yule naye amepigiwa simu anamruka. Ah, sichelo bado nadua mansolo. Lakini katika kompyuta yake wameenda kuona udada walo wolo na wameenda kufungwa itakonisha. Sio kama anapata. Yule naye aliyeolewa, aliyeenda na harusi na akaenda na watoto na akaenda na kila kitu. Yeye ameolewa na kwambia ana alowola lakini hata na yatima hata sina klabu chini. Oh, hai chao. Haya basi wala namba hapo ni sheni wewe save. Yee. Tanda save kindo namba ramadu. Bwana asifiwe sana. Sasa injili ya Mungu mpaka wewe mwenyewe kwanza ahakuamu uamue wewe mwenyewe.
Kwa
Kama utaamua ufuatane na Yesu. Ukifuatana na Biblia unakuta Yesu alianza na mitume ngapi?
12.
12. Na tukienda tunaenda tunakuta watu watatu ndio walikuwa wanatembea na Yesu. Jakobo na Simon Petro na Yohana. Hawa ndio walikuwa wanakaa karibu na Yesu hata wakati walomba bado fundishwa kulomba Yesu chabu ya wakuwa walala vile bombi hata Isaya ilishimeri ni mmeri na bema nyaputu roho yabe kunda lakini mbyebele yabele. Na wakaendelea hivyo, wakaendelea hivyo, wakaendelea kusimama, wakaendelea kusimama mpaka siku moja wakapelekwa mlimani wavasigwa kula. Yesu azia kubadilika rangi aja na wewe kazi kubona ndo
Mtoto
nanpa Sasa wakati walipokuwa wanaona maono, ni kitu gani kilikuwa katika maisha yao? Wanasema tabona bona mabono ganule katika ya nyamgondini. Maana Yesu alikaa na akaona Elijah anakuja. Wanazungumza na Yesu. Alipoondoka Musa pia. Musa anakuja kufanya nini kwa Yesu? Anamwambia mimi nilipitia na mimi ndio msingi wa Torati. Mimi ni chairman wa Torati zote. Maagano gosega Mulungu ko Torati, mimi ndio chairman wa. Na wewe Yesu, kanisa haliwezi kukamilika kabona msingi useko. Lakini wewe ndio jiwe la pembe. Sasa kanisa kama litajengwa juu, ishisene msingi kwa Yesu, hakuna muujiza. Hata mufunge masiku 10,000, hakuna muujiza. Ni muujiza ya pande ile. Ndio unakuta watu wanafunga na kuomba wakiwa ndani ya kanisa, lakini ngera ni chofi chofi, mundu anywa chofi mpaka atasema nyaniki oko hao. Na mtu ukimfuata sana atakwambia hii nisi nabatiziro na bikirilo mkono. Sasa huyu mtu hii mikono aliwekelewa ya kazi gani? Hajui. Wekelewa mkono ya unyo nje. Unajua watu bado hawajajua. Guta mwe malumi gasi lema geko sinaendelea. Hapa ndio shingilo kindu. Hivi bado naendelea. Na bashabeki ya boa baba. Si ndio? Na wao unajua yao iko ikimalizwa 40 narudi inaongezwa 9, alafu irudi tena iongezwe 6. Sasa ndio mimi huwa nauliza, heo kwa mimi hata ndio unaonaga mimi hata kama wewe ndugu manya bani nileke ndugu wako. Hai. Bwana Yesu sana. Nani du? Angu hata ukanilomba machimu neka ama nikamlomba machimu neka. Lakini kwa upande wa laini ya kwenda mbinguni ndio kwa Yesu mndungi. Bwana Yesu sana. Disekeranganya injili na malago haiendi. Hakuna muujiza. Na ndiposa unakuta watu saa hii wanachanganya injili na mambo yao. Yesu hakuchanganya injili. Tunarudi pale kwa ile mitume 12. Kazile ndazidi kabeka churia mitume ngapi? Wanafunzi 70 wakakuja 82. Lakini Biblia inasema nini? Wale watu hawataki mafundisho. Sawa itakonishi. Ukimfundisha mambo ya madhabahu, wewe kumfundisha matukio ya adabu kaona ghabia sana anapotea. Ndio yao. Wale 70 walifundishwa injili ya msingi wa miujiza. Wakaambiwa tafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Soweke dimanga golola ng'ombe kwanza. Ufalme wa Mungu. Na wakasema hai, hakundi dima. Ukifuata Biblia wale watu walitoka wote na wale abantu ndefu mama sinagogi. Bache mkazigana, sasa bado bikaba keyboard. Bache mkazigana sasa bado viboraga. Bache mkazigana msabo kindo mic deriko bache mkabona mic side kada mkagua. Hele tamnuga jana nature tesi ndi. Tumabona na yapo atubona kwa shamba kuliko ya apostoli. Abona badaka baboru. Kabuka badaka baboru. Basi ende ndiko kino kamere ndibadege mwenda hawe kila. Lakini kama pressure koka nayo miaka 15 koka ikansei. Alafu mtu amekuja akafunguliwa, asara ni kwa nani? Mtu amekaa kwa kanisa miaka 15. Ai, kabona macha konda konde. Takukosha maana kwa tesa sana. Wala watu ni rahisi. Yende na mburi. Watamtapeleka kirani mwa kitao mwende mbwage mburi na mwishi na mkalia ne beki tumeukataa. Tumekataa kwa jina la Yesu.
Nimekataa kwa jina la Yesu. Lakini kwa sababu ya ile damu mume na mtakula nyama pale na mzungise usenuke. Ikitaka ng'ombe inapiga nduru huko Mwakitao na oko beru ng'ombe ya kuduka. Na nielewa? Ikipiga nduru huko kama ni mbuzi, mburi atakuwa ibwenkira kwa bona ile ya rusanywa ni kamba weaenda. Pale ikipiga nduru unataka ng'ombe, maana kuna tarehe zake. Kufikia tarehe kama 22 kwenda mpaka tarehe 29, 20 na ngapi. Hapo ndio hizi vitu zinachinjwa. Na sasa katika signal kama ni ya madhabahu iko katika ukoo wenu ama iko katika boma yako, ikifika kama tarehe 27 ng'ombe yake kwenda kuvalia budu. Sasa wewe lazima ung'ang'ane na ile madhabahu yatoe. Kwa sababu na watu wengi wamevunja madhabahu, lakini ile signal bado haijai na haitaisha kwa sababu ishituku pengine bantu bandako na bakichuku no kumonwa mbili kufunya pesa. Siku nanipata? Bwana asifiwe sana. Nakumbuka unaona ile story ulikuwa unaniambia ya hii ya majani, nilipokuja pata ufunuo. Kwa sababu gani ujue? Abashaba niverekoge na vua. Banyesha berekoge kiwango banyesha vua. Ni bandu berekoge bikifunya bana wabaka ama wabongo. Sasa yale madhabahu ikitingishwa, unaweza kuona mtoto ametoka na anaanza kwenda na miguu. Unanipata sasa? Lakini ishara itakaonekana ni ile wamekata majani na kuweka kwa kichwa. Maana yake abasha bedeka kifunywa nguo, kafunywa nguo putu. Basi wanafuata yule mzee sasa. Weka na nyuma ngera noba kanwa weka na nyuma. Jano kuchakire kama unasikiaga huko sehemu za Wanjala. Ishambe ngia Wanjala kwa fikiri ninja ni Wanjala irinaboru. Ile ni mbenge ya mka. Sasa unaonaga hata watu wanasema, oh, madhabahu tunataka kurudisha madhabahu ya Kitaita. Moko nabo nabefunya. Eh? Moko nabo.
Ngubia kwa mazidingo na sina.
Oko nabo linga ufunya. Ah.
Kwa yao ndo kuna hiyo kisanga.
Una watoto wa kutoka. Ile ilikuwa kama ni mvua lazima. Ni mvua ya baka. Mvua ya bomi wanaomba maombi yao wacha kwako. Hoi karibu. Ndio maana kwa yale maana hii. Sasa kumanya tayari dadedepu tu. Na kwa serengera ni moyo wako. Ukifunya nguvu. Na. Haya, ukinuka na mbuzi. Abo. Abongo hiyo. Ukifunya. Mwana mwenyewe. Basi nchi. Taita alikuwa mbali. Ngoko kuonaga kusema mwachemele ni mtumwa, maana wanajua yale mambo walifanya. Si kitu rahisi hivyo. Si kitu rahisi. Hata mimi wanaeleza ni wewe kusikira abantu hai Nigeria kuma bantu Nigeria kwa kana kitu. Taita ni zaidi ya Nigeria. Bwana asifiwe sana. Taita ni zaidi ya Okusikira abantu bangu abeke Mwakio. Unafikiri Mwakio ni jina ni naboru. Watu wanaenda kuiba ng'ombe kama hata sita mwaselinga. Eh? Eh? Saa 7. Nsamfunga de. Wakifika pale wako na nini yao ya kusimamisha jua na kuserakira na nguku rize kudari. Na mpaka na nguku nikubonaga mudabireka kusesikirira kusha Mulungu ka isa welelo nikichaba mtesa.
Na nikichi mfungie na nikicha kema kichukuni cha mzao. Huyu mtu ndio unaona watu wengi wameokoka sana, ni wachungaji wazuri, lakini mfuate nyuma. Yale maagizo ya Mungu na baraka zile za Mungu haziko, maana mchanga ya kwao bado inalia damu. Alafu watu walikuja na ujanja ati baba yao fuya budeni. Hai! Wataita walikuwa chaneli ngapi? Ya kwenda kwa vita na kwenda kuiba ng'ombe. Na ukifuata sana Mtaita, Wataita wengi si Mtaita original. Ni kuna muda mdomo huko uka mkambo. Ka nini uko yao ni vambisha. Wadabango wa Mwamburi. Lakini si Mtaita. Mwamburi yangu vailo. Bwana sio sana. Wengine ni wa Makonde. Unanipata sasa? Wengine ni wa Masai. Kwanza kama sehemu za huku ni wale wale. Na wengine ni Wakamba. Alafu hapa Taita kwetu, kama sisi hatutaomba Mungu kabisa tupate ufunuo wa Mungu. Tuko na kabila zote hapa. Warundi, Wangani, gani zote. Materiano, Wajerumani. Aina zote ziko hapa. Sasa wako hapa chini ya mdavida injili ya madhabahu. Na yeye hasikii kwa sababu si Mtaita. Unanipata? Si Mtaita. Kuna udada kidabda putu, lakini si Mtaita. Baba yono kondeni ni wale wale waliokuwa wana vivukasa chubigi. Wow. Kwe kuidashika. Hai nini mwoni hapo? Nabo kwa bona sijinu bigula lukundia kwa dangu. Hai nini mwoni hapo? Sasa mpaka kae na ujasiri. Hai hai. Karibu hapo. Lakini kwa bona putukisia sasa lubiki. Cheza nini bwana? Mimi nikikwambia nimekaa na watu face to face. Eh? Wale sasa lubiki. Hey, kumbe hai nini mwoni hapo? Sasa mimi nimeshajua namanya putu ngosi. Seke mlasa na mao. Sasa sio rahisi. Nyinyi mnateseka, mnakusanyika get together, mnakula chakula kabisa mwachinja ng'ombe. Omona ushe kabisa mpaka beshe kabisa. Lakini wewe mbonyera mgoru. Tangu nyuma acha bage bwana. Ndi chandria na kungi kwa poni nyakavui. Madalala mkisikira ngoma. Wafuma na bana bake. Pesa mzima. Fulani atangere lalie hicho. Toa kwa nini? Kwa mayai. Naone chimbwana hiyo. Weka unga, ugali, maji ya kwa pima gose. Kamsara na gekunu. Kabwinki lwa putunani chenja. Mwamaji. Kwa dakika putu. Paka mbone kwa kindo mwa dakika mchele wa mwisho. Basi. Deka msara kwake na nyama rake ranguku. Wewe mkimtafuta mwadambanga ungo sikumai ni msabi sana. Ye mkalusira mpango. Chini ng'ombe ni chini daishe ni chini wenda nyanayo. Mtangoja na mtajuju. Wewe ndio utaenda. Maana nyama ramse nyireo rishangombe mkabe nango ndio ubike mtu usuko msali uende. Yeye mwenyewe alijua ni mchawi, lakini alienda akatapika zile nyama zenu, hata mkatoa mnola kwa internet haonekani. Bwana sasa. Mimi nataka osikia mwanduki. Nikuna nabona bwana nasilo ndili nekunda nikusikie burisi. Ah, bwana ni kwa mchini wala miji. Oh. Oh, dunga oh wala na kindo na nesha kindo. Ushamzata kwake. Moja, mbili. Ida, Yesu kabona bwana. Kwa hiyo Kwani unafikiri hiyo ni miti ita nini? Eko ndabara. Ebori kala. Eka sakusungua ndio. Na atobongera ni pesa wafundi hii hii kwa bara bwana kwa pata pesa zako. Takula huu. Bwana asifiwe sana. Taka nikuja. Ndio stand firm. Hawa watu sio rahisi. Nenda katika Matendo ya Mitume. Hawa watu si ati rahisi rahisi hivyo. Wewe lazima ujipange. Matendo ya Mitume 23. Kuanzia hapo moja.
23.
Kuanzia hapo moja.
Paulo akawakazia macho watu wa baraza, akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Kuhani Mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria? Wale waliosimama karibu wakasema, Je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu, ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huu ni Paulo. Paulo alienda ni wewe. Haleluya.
Amen.
Paulo wae ndiye ni wewe umejua habari hizi za Mungu. Na ujue wanakufuata babe kuchimba. Ekuona bwana ukaso mmanga kwa bantu wabekema. Wakienda wakizungumza wakifanya nini wanajua tu memwana no mwana wabeteza. Na ndiposa wakati mwingine wanakuja wanakufuata mpaka hapo. Vile kwa lombia hapo. Nasikira hao mlungu kwa hiyo. Watakufuata mpaka hapo. Paulo wanajua kabisa Paulo ako katika mambo ya kuvunja madhabahu za kwao. Na wao Paulo anapoendelea kusema injili ya kweli, wale watu walioamini ile miungu na wale watu waliojenga madhabahu za kikwao hawawezi kufurahia Paulo. Sasa mambo ambayo umeamini neno la Mungu huwezi kufurahiwa na hawa watu. Haleluya.
Amen.
Vikusekia putu lakini kumanye bekana na magumido. Haleluya.
Amen.
Paulo alipozungumza kabisa wakapiga kelele wakasema huyu mtu ametukana. Na yeye akapata ujasiri. Kuna Mafarisayo na Masadukayo. Haleluya.
Amen.
Akaona hawa watu nimezungumza neno ambalo ni la kweli, lakini wao wanalipinga kwa sababu bado wako na milungu yao. Na ndiposa mara nyingi huwa naeleza watu waweze kuelewa kabona kuamua kwenda mlunguni na kununga sheria ya Mulungu, wachana na mambo ya miungu. Hata ngera kana manga wa mzenyu kwa mariba sigana nako, maana itaenda na itaisha. Na wakati mwingi watu wengi wanapokuja hapa na miungu zao, wakirudi kwa wanakuta hizo miungu zao zimetatizika ama wametatiza na wale watu wanaokaa na zile miungu. Ninajua kwamba kuna siku moja tulikuwa tunafanya huduma sehemu za huko juu, nikaombea mama mmoja, huo mkaudeka anachoka, na kumbe Mkeku usumbulwa ni mgongo na kindo na mzata na stroke mpande kumweri, ni ile nyoka iko kwa nyumba ameiconnect oko razi ukaege mkongo na pressure, lakini ukae na vilambo vyotesa vanhu. Haleluya. Unajua wapendwa, lazima tujifundishe. Okwa bwana sarose kwa kwangera ngera ni mkeku asubuhi wakashikati ndio utarume oka unywindisha singo gi ni change sivyo kula iko sukari yashukie atubuna, kumbe hata si sukari imepanda. Umndu walala che mashimba kwa bantu che ukikabe mnyango asha wacha asubuhi wakudunga mashi wakushinga mafuta yake wakurembesha waketi ali oko abye kabwa Kiswahili ni pressure ishokie. Unanipata? Hebu maombi yazidi. Mwa shigadi kwa mtu maombi yakizidi, maana walivasa. Haleluya. Ndio mimi wanaeleza watu injili ya hapa ni ujitoe. Wewe usiende kusumbukana tu, na belomba mlungera. Kisha kanyaga neno la Mungu na kusema umundu chansumbua nabadilisha masaa. Gadime kabuya kakio. Won basi. Kama siku moja wana kusikia wanasema ai ushamdu kaborela kumanyisha mtu nabii. Ya ndo kwa bako tena nabii. Kwa kuja kutoka naambia mimi nasikia kuna wachawi wanasumbua sumbua watu hapa na kio du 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 du. Nimebadilisha masaa. Kio naibunja na dime, na dime naibunja na kio. Sisi tukiwa pale kwa shamba tumeketi. Na kama ndio bwenkile ya kabu mastori. Rambo kwa kuka maana. Heda kama kwa nuko. Maana amestuka kwa ile moto. Wakumda bana bana. Zera wewe mzee umetesa watu sana. Na kuneka inju moto. Yeah. Dekwanya na jamaa mkaza, ai kumbe kwa maji kumbo. Zera hakuna kitu hapa. Kwa bona bo X mambo yako imei. Zera hiyo ni hiyo imeisha na imeisha. One ngena no. Kanda kagiza kindo chofi tayari unyo tauni. Ukabe kindo mishaleta. Oinywa dakika kidogo na kazolwa nikifa. Hara kachaguya. Hara. D che D wacha dedelo shukania nyoka au vina kisau. Kufika kadadu ripoti zaenda. Huko mgosia wafusika wakasamwa tete. Choni mumuone. Kana kasanu. Hai mvumo kwa kuduka. Na wakati wa kuchimba nini? Choka ifuma jika chikangie shimoni. Wa nika. Sasa ile hapa kwa singa. Unanipata sasa? Sasa tunapozungumza neno la Mungu ni wewe uwe ngangari. Si ati tunapiga vita sana cha kwenda kuya sukari. Haiko manya dime chasho maseshi chako chi. Aba bantu ndebikunde kubibembeleza. Maana wamekutesa kwa siku nyingi. Wameenda na nyota yako, wamefuga naye, wamefungua naye masupermarket, wamenunua naye magari. Kwa mbono kamizinyi ndubonya kazi lakini wabasha nyota. Pakusikile mtu hiya mwenda lola kazi kreti. Mbuyanya. Ona mtu anazungumza namna hiyo amekufikisha wapi? Bwana asifiwe sana. Ndiposa unakuta mahali kwingine watu hawezi kufuga, watu hawezi kujenga nyumba. Mundu wale wazee wa na kupanga bakilingi wanajenga nyumba moja. Nabyo ibuchini uda wada ile yose amundu wava nyumba ulalishe mabamba gelalisha sasa tu.
Kioski. Sasa hakuna siku utajenga nyumba, ama kama utajenga nyumba ukaingia kwa ya kupoza kuya mkono. Maana kwa je umejenga kwa bahati mbaya. Reka hewani. Nduchabona kwa bepima nyumba. Ah, dini yani bele bao. Eh? Nemda bano. Ai. Melubu. Mwabia gababi mwana siagi. Unanipata? Mwabia nsiagi vile. Mimi nilipogundua siri yao, mwambia wewe mzee, kiboko chako ni mimi. Nitajenga uone vile nimeijenga. Tunasema ati na moto mpaka ungirilo moto nitaingiza moto. Lakini jitu kunu kaba boru kuona light boru watasuri racha pakia taa na wewe unaishi. Sikubembelezi. Na kweli kakuwa hivyo. Huyu asiye mwaikabia rangi. Nafungwa muziki bali kwa muziki wa mdabana Ai, tunabora chibora mana. Sikira tamahubiri gani kabisa. Tawu humunyororo kwende mpaka kwa kini. Numoto. Vile mwana wangira mudunsi. Hapo nitauingiza moto na nikakuwa na putu basi. Hiyo ndio ndege yako utaamka nayo. Na ikakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona watu wanafunga, wanafunga, wanafunga na hawafungi kwa ajili ya Mungu afanye kazi. Anafunga, wanafunga kwa sababu ya ile miungu yao itese watu. Ndio unakuta kama kijiji kizima hakuna ng'ombe ya maziwa. Eh? Kwani zimeenda wapi? Bwana asifiwe sana. Kukareda ng'ombe ni bebe ni chako hapo. Ebona sero dimileke. Tamaribaja kakavuyu. Lakini si ati wamefurahia maziwa. Wacha kuvunja ngolo. Vile mwana ishigobogobo ja ng'ombe ubukushidima na nyasia. Wanakuvunja moyo na wanakutesa. Imani yao ni imani ya kurudisha chini. Nabo tayari kumaka na kino na imani ya wasiwasi wote tayari kwa Tarucha kiangazi cha chile aha. Hivyo tayari unajua ameshakupiga mshale. Hivyo tayari ameshakupiga mshale kitambo. Ati ruwashaenda chelewa boru kidogo kwa atakongosi au shangosi tangu ni hapo adedi tangu Mungu tesia. Lakini wale watu hawataki mambo ya kweli. Kama siku moja mahali fulani, lakini kuambieni wapi, jamaa wacha nigari wabisamizi ngoswaduma hele hodi hodi hai karibu, hai karibu hapo hai ile kwa sasa ili hai nache takoshi hi kudekelo cha hai nekecha hiyo hai chekwa ni samosi di hai tabelu mama kwa bebuyeli kwa kunda lift enda foi hai tanga bwana bantu kamanya na jeko shidengi hai hata nabe kuya kesho. Haleluya.
Amen.
Kwana narudi kesho. Wacha na plan yake wende kwa simiti na mabamba. Uchia?
Inshallah.
Obia. Ni kesho bwana. Ende monde monde. Koroga, koroga, koroga. Ma aja kindoni maungu niko maji niko ibirie. Isia na mgondi. Isi maungu. Hai mpaka kimini mizimu yale da hai ndida tamshika. Ha kijana asia voi wande workshop mabati, mifuko ya simiti, mawaya, sijui nini, wafunga kindo kaduka vilambo naweka kitambaa nyekundu. Haya Gari. Sasa kilira bora manya wa au jamaa wa Meria, Ameria. Atabala kolondrenge gari hamda bano. Gari. Sabuja namna. Mbosocha. Gari kimwa besera. Jimta bani fakiwa. Hai, besera simiti na bani. Ah. Po. Nesindamanya ni maiti ni mwabesera simiti. Unafikiri huyo mtu alikuwa amekupangia nini? Ona unateremsha simiti na mabati na tayari walikuwa wameweka skadi kwamba ukifika kusaidia mawe na mzimu ikareda unde uida. Na sasa umekuja na nini? Wanakuja nesindamanya ni maiti mwabesera nende ya. Wewe ai bwana ishangundi desha bwana. Ni bali. Ai bwana kwa mabamba na bwana sire na simiti mchingo ngwabe kuda kwa. Nenda bona vishatamba basi damanya hatari wallahi. Tabo mndu adafuta kwa usenjero mochari na uyo. Angu ni mpango yao ofo chenu sana watu watakaocheri. Hebu endelea sauti. Ya watu sio rahisi hivyo. Unapokaa na wokovu kaa ukiwa umesimama.
Fungu ya 7. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo.
Eh? Mm.
Mkutano ukafarakana, kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote.
Mm. Mm. Mm.
Pakawa na makelele mengi. Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyu, bali ikiwa roho au malaika amesema naye ni nini? Ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemadari akachelea Paulo asije akararuliwa nao, akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome.
Haleluya. Unaona sasa, unaposema ukweli kuna watu watakupigania. Bwana siwe sana. Gora loli kwamba mmanga wazamii. Lakini gora wa mariba mabado wadwa na kazi mzenyu bado itakuwa ikikutesa. Paulo hapa anazungumza mambo ya kweli kabisa. Lakini kuna mkubwa nyeremala kuibonyeke walipotawanyika yule Paulo akashikwa na kawekwa katika ngome. Lakini wako wandu sasa watapanga jinsi wataweza kumwangamiza Paulo. Wae ndiye kuna watu wanapanga jinsi wanaweza wakakumaliza na jinsi wanaweza wakakunyamazisha. Hebu soma isa. Ndio nataka ukue macho.
Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imepasa kunishuhudia hivyo hivyo Rumi nako. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamue Paulo.
Hapo unasikia sasa? Haleluya. Veko bandu msevenywa hala msevesha paka bore kwaenda ndo. Haleluya. Na hii ni unabii purely venta. Hii mambo Mungu amezungumza sana katika mwezi huu. Veko bandu msevenywa wala msevesha, na hata wamenyoa nywele Skylink, maana wako na huzuni wakitegemea kuna kitu kitaanguka. Haleluya. Paulo amerie kwenda bekedara. Ni okumoni Paulo. Watu Hawataki kula wala kunywa. Kama ni watoto wakukatae, kama ni mme akukatae, kama ni bwana akukatae, kama ni wifi akukatae. Weko vandu visevenywa wala visevesha na wamepatana kwa sababu unasema ukweli kwa vitesa, kwa sababu ya mmanga wabo ekutajao walala kabakengeleche. Sasa wameamua. Haleluya. Maana kwa vyogora kwa mere kumanya loli na wao wameamua mpaka vikubikendonyi eri mmanga wabo kupate sadaka, eri mbengi yabo ipate sadaka. Biblia inasema kwamba wakaweka mapatano, visekesha wala visekenywa, si kilambo rahisi. Haleluya. Sijui kama nazungumza na mtu, si kilambo chiko rahisi. Tunapovunja madhabahu si mambo rahisi rahisi. Paulo alifanya kazi kubwa, ndio anatokiwa na Mungu, anaambiwa vile ulivyonishuhudia huko na anya Davida nishuhudie hivyo, vile ulivyonishuhudia Nakuru na hapa Taita nishuhudie hivyo.
Amen.
Rimil alimil punic venta punic venta, watu wanafunga na kuomba kwa ajili mpaka nikuone kwa ndandu, mpaka waone huduma yako imeenda chini. Pendwa, simama katika Injili. Kuna watu wamefunga usifanikiwe na wamefanya mapatano. Si klabu siko rahisi, si kushunua magegodu pili menta. Kuna watu wako kwa maombi sahihi babebeseria ngerabi kabila simu kwa duka na boda boda ama mkabe, yani wasikie tu kwa Josham, wasikie tu kwa kakambia punda, wasikie tu kwa kaswin hao, ndio sasa washerekee. Haleluya.
Amen.
Wakafanya mapatano. Paulo amerie kwenda. Sasa wewe ndio Paulo wa siku hizi, kwamba kuna watu wamefanya mapatano kuserame ukumuri ama muri wakana nesipasa kaishi kwa vishe naseko. Maana kumbona ukicha tu. Ndio siku moja alikuwa anasema, kwani kuna furaha gani mndu aenda ando nitani kwa mndu akindo marest in peace. Hey! Na suti ni harusi, hata harusi mwale mwani suti ya harusi ta rest in peace ni funga harusi kindo masuti 3 piece tiki abo mapwelo saki. Bwana sana.
Amen.
Kama harusi hamkuchanga kitu neng'ang'ana mpaka swinga boja hati, lakini tarehe in peace taniko atavadivendo kwa kindo kwa bata vose mfanane vachilu ade kunde hii rest in peace de kunde hesabu ya milioni imwe na point 2 niko shingiana. Ai. Bwana asifiwe sana. Na hivyo si hata watapeleka hata hiyo ati zile nguo ziende kutengenezwa kwa nini? Kwa mashini. Ya akabwa hesabu pamoja na mashini putu. Mashini chini ni 45,000 bwana basi hiyo nitosha. 45 na vitambaa na basi. Tukishamaliza mimi ya datesia kichuku. Hiyo mashine na niche funyaga na interest in peace. Mnajiwekea madhabahu ambayo itakuja kuwakulaga. Unajua kuna vitu zingine mimi wanaangalia shetani wadapulo ni kilambo kwa mbikia. Mimi nilikuwa nimekaa mahali kifanya kazi na vika kindo yabangwaki kutesia sako bei ya vifo. Nanipata Mimi nilikataa, silikuwa estate. Kwambia mimi sijaota ndoto ati nakuja kufia hapa Makongeni. Najua aliniona ni chizi. Eh? Na basha bandu bengine ya hiyo sako. Paka mkalalamika. Kwa mwezi mara tatu. Mtu kanjwa voi ndugu ya atangero wadungwa numundu kwa sikira ni kindu. Sijui ya wangu baada ya tetanus. Atangero wadungwa numundu au mwamchelesha sijui nini waenda. Mwori kusema wakalinga hai sijui mtu wao kuba boru hai sijui tetanus waenda. Kwa mwezi mnakatwa pesa mara tatu. Hai lazima mimi sijaota ndoto ati nitakufia hapa. Bwana sio sana. Wewe kumanya hata ukafa ai sina ndoto hiyo. Kwa sababu shetani ukishamwekea kitu pale anafuata. Sio unanipata? Niko kuona abantu bengi biko na mangande nyumbeni. Mkakamse chinchi ndege anakuja. Ushwa kumanya bra. Igori. Mko na deni. Igori. Ya ng'ombe na mbuzi. Sema bado. Igori. Na mjasa kwa diweni. Bwana siwe sana. Nwaba kama nwabona. Nwabaka. Nwachokwa mane. Igori. Nwachokwa. Na kwa sikira. Na imalizi siku tatu. Maanake wale watu walifanya yale mambo kwa msitu na wakachinja na wakaweka sadaka kwa msituni. Sasa ataweka na sendrao. Kabona ndege isede kindo nyonyi isededie choka nuicha. Ichi shagala teboru kutikizie boru na kuona sishikota. Ai seshakoto vele na nwabege. Kimaliza hata dime ya wiki kwa sikira bantu wakemu. Maana wale watu walijiconnect na kuzimu. Endelea hapo chini.
Aya ya 15. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemadari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tutayari kumua kabla hajakaribia.
Hapo Bwana siwe sana. Kuna kitu nataka ushike hapo. Hao wametayarisha kabisa olenyi mfunyenyi ukaida ndu kusikuduma webara. Aweko vikigora kwamba lelele humudi ukademo kuguya hao. Kama waguya kile mbenyi. Lakini kuna kitu ambacho kimefanyika. Ndio nataka ujue kwamba hata kama wamepanga, lakini kuna kitu itafanyika. Hapo kusoma hapo utakuta Paulo mwana Mruna alisikia vile wamepanga. Hata ngeda ni wasabi bapanga oko mweru ufunywani Mulungu. Haleluya.
Amen.
Kuna mmoja atatolewa na Mungu aje kukuambia ukamanya bwana ye mburi yashikwa na huu yabe kundika chongo chako. Haleluya. Nataka nikupatie story kidogo. Wakati walikuwa wamenipangia, Mungu alifanya maajabu. Niko na dada niko Kabarnet ndio ni Baringo. Mungu akanifunulia kuna watu wanakuja lakini hawaji kwa njia iliyo sawa. Wamejipanga. Lakini walipokuja kuna mambo yalipenduka kwa sababu kulikuwa na nguvu ya Mungu ya kutosha. Walipokuja hawakunikuta. Walinikuta niko crusade. Na wakakaa siku ya kuondoka, wanaondoka kama kesho, nikaingia kama leo. Sasa wakatoa siri zote. Huko amanya tangana kwa besha Davida. Bandu bamupoila na bamde poila. Na huo huyo huyo anayesema namna hiyo ndio ametuma kuja kuchukua kichwa. Unanipata sasa? Aliposhindwa, tunataka nikwambie.
Wakarudi eu busani wada bwana. Chongochia. Isiko ndo kumkwenda kudimane na. Ai bwana ni busesha bwana kwa kaluhe ya ndolomba na nkasukusika. Kakemo kemata simande na kemia mada. Nasikoda wana bwana mwana kwenda kuredi. Ai bwana mwana fia bukoma enda nikalemo. Ai. Enda nikalemo mwana fia bukoma basi. Basi dedanye na bawosi. Bora michi. Kwa mamere matuko alenga amere ndu mandazi lakini ndiye mkoseko. Kisa hode loda. Taliban. Nisikude bora chuku kureda bwana. Bwana mwana fia bukoma bwana. Mwana duma itukuizima. Oh. Tadu kuduma bana. Tangu abiacha nyambesera Nairobi. Haleluya.
Amen.
Na vikapanga nikavika Nairobi nilale Nairobi. Unanipata? Na vikapanga nikabusa nikombo igari ende mzao. Roho Mulungu kaanzera kusekombo igari shini. Tangu koka na bana batini batini kokomboa kintu. Mkokoteni. Nekumba bana bakwa kokoteni. Wewe utashtakiwa kubeba watoto na kwa mkokoteni. Naambia mimi nimeambiwa na Mungu. Mpaka Coast. Mali ya magari ya kuja Mombasa. Kafika jioni usiku tukaingiza watoto wangu. Kasha zega haende chini. Mzee basi ni kesho. Nadumbwa tikiti putu. Kwa watu ndidi ndani mbenye. Kamalizana wapi? Hivi. Sasa nataka nikwambie, wakati wanapanga kuna mtu anasikiza mambo yako na atakuja kukwambia. Haleluya.
Amen.
Hata vikwanyike vifunye sadaka kanevana, ni kwa sababu wewe utakuwa ndani ya Mungu. Biblia inasema kwamba Paulo akaambiwa nishuhudie. Sishikoni kunishuhudie Nakuru, nishuhudie Davida. Sishikoni kunishuhudie Mombasa, nishuhudie Taita. Hapo hakuelezwa kwamba kuna mtu nitamwambia aende aseme kwamba afanye hivi. Kumbe wako mwanao hawasikizi. Wale wamepanga wamtoe Busandu siku vimere kazi, lakini ikawa hapana, haitawezekana. Atangera bapangie bashie ng'ondi, hatangera bapangie bashie ng'ombe, hatangera babonyera vada, hatangera badungie katikati njia panda, hakuna kitu kitawezekana. Na kutabiria hivyo, manake wamepanga na watu wamenyoa na waende hata veko bamba viendelea na malombi ya Taita Coast kwamba tunataka tuangalie huyu mama, huyu mama ametusumbua, lakini Bwana anasema kwamba kaa na moyo mkuu. Haleluya. Kaa na moyo mkuu wapendwa, ili Mungu aweze kukaa pamoja nao na Bwana awabariki.